Sababu nyinyi mnapiga kelele mmepewa shilingi 20, na hata ukiangalia wengine hawa kwa mfuko hawana chochote, wako na Fuliza, si ndio? Wako na Okoa Jahazi, si ndio? Na sababu ya shilingi 100 wanataka wawache kiongozi ule anaweza simama nao. Mimi naambia watu ya Bumula, Mungu akinijalia nikiwa gavana, kitu ya kwanza nitahakikisha nimebadilisha hospitali ya Bumula. Wewe ukiwa mgonjwa, nitahakikisha Bumula nimeweka ICU, nimeweka theater, nimeweka CT scan, na hata hawa mama nitawekea maternity kubwa. Mkitaka kuzaa watoto wanne watano, mnazalia hapa, hakuna haja kwenda mahali pengine. Mungu akinijalia leo hii mimi niwe gavana ya Bungoma, nitahakikisha kuwa zile kampuni zimeanguka nimesimamisha zote. Tulikuwa na kampuni ya Malakisi Cotton Ginnery, haiko saizi. Tumekuwa na kampuni ya BAT, haiko saizi. Tulikuwa na Mastermind, haiko saizi. Saizi ile kampuni tunategemea ni Nzoia Sugar Company na inauzwa. Mimi nasema hivi, marehemu Masinde Muliro akileta kampuni ya Nzoia alisema hii kampuni lazima isaidie wale watu wamesoma na wale watu hawajasoma. Na akasema wale watu hawajasoma ni wale watu wanakata miwa, wale watu wanapalilia miwa, na wale watu wamesoma ni wale watu watakaa katika ofisi. Saa hizi hii kampuni ikiuzwa, sisi watu ya Bungoma tutapoteza, sababu ule muhindi ananunua anaandika watu 300 peke yake, watu 20,000 na kitu wataenda wapi? So mimi naomba watu ya Bumula mniangalie vizuri. Mimi na Didmus na Wangamati, nani anaweza shinda kura? Wanaweza nishinda mimi kura kweli? Wanaweza nishinda mimi kura kweli? Sindawaangusha asubuhi mapema. Sindawaangusha asubuhi mapema. Na mimi naomba ndugu yangu Lusaka, watu ya Bumula wamekuwa na kuunga mkono, pia wewe urudishe mkono. Hakuna haja Bukiti imetoka Kimilili na wewe unaenda kuweka mkono kwa mti ya Kimilili, na ili hali watu ya Bumula wanasimama na wewe kila mara, hata saa hizi huko nao hapa.
Well, you are out of order. Look at this man. Look at this young man.